All of us started with DP nyumbani mwa na and we are all one term, and we are happy to have joined DP in Mbeere for the by-election, uchaguzi ambaye tulishinda tukaibiwa. We are here to say the people of Kenya are telling me, and I believe they are telling all of you, they know, they don't know who will be president, but they know who will not be. Watu wa Kenya wameamua ni nani hatakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hawajui ni nani. Wametuambia sisi yote tutoe mtu mo. Hapo ndio mnataka hata nyinyi. I want to give my commitment and that of DCP that we shall make whatever sacrifices necessary to have one presidential candidate to make William Ruto one term. As we speak here, about on the occasion of this occasion, Kasongo and Soprano were in Othaya. They emulate Mwai Kibaki. But the first thing Kasongo has done is to destroy the legacy of Mwai Kibaki of Number two, ameenda Othaya kwa ACK Kariki Church. Next weekend, amekari na wahuni in the same Othaya in Witima to beat women and children. Hiyo wewe unasema ati unaheshimu Mwai Kibaki. Umeenda Othaya, umekaribishwa vizuri, a few days umetumana kanisani akina mama na watoto kupigwa. It's a shame, si ndio? Now I will be telling the people of Kenya that to attack, we now have the details. It was an assassination sanctioned by William Ruto and executed by Murkomen. We'll be giving full details in the next few days so that Kenyans. And I want to tell the people of Othaya, mlikuwa ngoja kwa hiyo mkutano, tutarudi huko na hao because we cannot, we can't. Finally, don't be worried. The Kenyan population is one term. Viongozi ndio wanaradarada kutafuta pesa kwa Kasongo. But wananchi wako sawa, si ndio? The wananchi are okay. Kasongo alienda hapo Nyeri akaita mkutano ya watu 18,000. Akawapatia kila mtu 5,000. That is 90 million. Wakanipigia simu. Akasema, "Riggy G, ulituambia hii pesa tusipeleke nyumbani. Inaweza kutuletea madhara. Panga mkutano Karatina, tutumie hii pesa kuleta watu kwa hiyo mkutano." So I got a meeting, they paid fare for everybody and lunch. I addressed a meeting of 30,000. That is why they were annoyed, wakasimamisha mkutano ya Othaya and Kiawara. That will continue. So don't be worried. There was a narrative in the beginning of the year ati watu wanatoka United Opposition, sijui wanatoka DCP wanaenda kwa Kasongo. Hakuna mtu anatoka DCP ama United Opposition. Those were moles and spies of Kasongo in our party. We have removed them. Wamerudi pahali walitoka. Kwa hivyo, there is a transfer window in the next 2 months. Wale wasaliti wote na spies na moles ya Kasongo tutawatoa. Alikuwa kwangu, tukamtoa. Fukuza moja, tumejua ni mtu ya Kasongo, kubali akuje kwako, wacha arudi kwa Kasongo. Si iko namna hiyo? So thank you very much watu ya DP, tu pamoja. I want to assure you we'll work together as we are all committed. We'll have one presidential candidate to face William Ruto to make sure he is one term so that we restore the dignity of the payslip and we restore the Kenyan nation. Asanteni sana. Thank you very much.